الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 7 Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na kitabu hiki Maarijul Qabul cha Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, ambapo ni sharhi ya Sulam al-Usul fi ilmi al-Usul. Qala rahimahullah: dhikru munadharatin ukhra min dhalika aidha, kutaja mjadala mwingine katika hayo vile vile, baada ya kutaja mjadala baina ya mitume wa Allah na maadui wao. Kisha Sheikh akaweka mlango dhikru munadharatin ukhra min dhalika aidha. Qala Allah tabaraka wa taala: qala fir'aun wama rabbul alamin, alisema Fir'aun, ni yupi huyo Mola wa viumbe wote? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, akasema Nabii Musa alayhi salam, yeye ni Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yao, in kuntum muqinin, mkiwa nyinyi ni wenye kuyakini na kujua. Qala liman hawlahu ala tastami'un, Firaun akawaambia walio karibu yake, mbona hamsikilizi? Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, Nabii Musa akasema huyo ndiyo Mola wenu na ni Mola wa wazee wenu wa mwanzo. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, Firaun anasema huyu mtume wenu mliotumiliziwa ni majnun, ni mwendawazimu. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Nabii Musa akaendelea kumsifu Allah kwamba ni Mola wa mashariki na magharibi na vilivyo baina yao, mkiwa nyinyi mnafahamu. Qala Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala: yadhkuru ta'ala ma kana baina Musa wa Fir'aun min al-muqawala wal-mujadala wal-muhajja wal-munadhara. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anataja yaliyokuwa baina ya Musa alayhi salam na Firaun katika mjadala waliofanyiana. Wama aqamahu alkalimu ala fir'auna al-laim, wama aqamahu alkalimu ala fir'auna al-laim min alhujjati alaqliyati alma'nawiyya thumma alhissiyya. Kisha Allah anavyotaja katika aliyoyasimamisha alkalimu Nabii Musa alayhi salam alivyomsimamishia Firauna al-laim, Firauna duni, hoja za kiakili na za kimaana, kisha hoja za kidhahir. Wadhalik anna Firauna qabbahahu Allah adhhara jahda al-khaliqi tabaraka wa taala wa zaama annahu al-ilah. Na hilo ni kwamba Firaun qabbahahu Allah alidhihirisha kumkana muumbaji tabaraka wa taala na kudai kwamba yeye ndiyo ilah. Firaun alidai kwamba yeye ndiyo ilah, akamkana Mola wa viumbe vyote Allahu tabaraka wa taala. Qala fahashara fanada, akakusanya watu Firaun na kulingana. Faqala ana rabbukumul a'la, Firaun akasema mimi ndiyo Mola wenu, ndiye Mola wenu aliye juu. Waqala ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, enyi watu, enyi jamaa zangu, Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwenu mola yoyote asiyekuwa mimi. Firaun anajigamba kwamba yeye ndiyo ilah. Qala Sheikh rahimahullah, wa huwa fi hadhihi almaqala muanidun ya'lamu annahu abdun marbubun. Firaun katika maneno haya ni muanid, ni mwenye kufanya inadi, na anajua kwamba yeye ni mja, anajua kwamba yeye ni mja mwenye kuumbwa na Allah. Wa anna Allaha huwa al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru al-ilahu al-haqq. Firaun anajua fika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutia sura watu, ndiye Mola wa haki anayestahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lah. Anajua hivyo Firaun. Kama qala ta'ala, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin. Wakapinga ilahiyatullah, wastaiqanataha anfusuhum, nafsi zao zikajua hilo na zikawa na uhakika wa hilo, lakini walipinga dhulman wa uluwa, kwa dhulma tu na kiburi chao. Fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin, angalia jinsi ilivyokuwa mwisho wa hawa wafisadi wanaopinga ilahiyatillahi tabaraka wa taala. Walihadha qala li Musa alayhi salam ala sabili al-inkari lirisalatihi wa idhari annahu ma thamma rabbun arsalahu. Kwa hiyo alisema Firaun kumwambia Nabii Musa alayhi salam kwa njia ya kukana ujumbe wake, kwa njia ya kukanusha utume wa Nabii Musa alayhi salam na kudhihirisha kwamba hakuna mola yoyote aliyemtumiliza. Ndipo aliposema wama rabbul alamin, nani huyo mola wa viumbe vyote? Liannahuma qala lahu inna rasulu rabbil alamin, sababu Nabii Musa na Harun ndugu yake alayhim assalam walimwambia Firaun, sisi ni wajumbe wa mola wa viumbe vyote, inna rasulu rabbil alamin. Fakaannahu yaqulu lahuma wa man rabbul alamin alladhi taz'umani annahu arsalakuma wabta'athakuma. Ni kwamba Firaun anawaambia ni nani huyo mola wa viumbe vyote ambaye nyinyi mnadai kwamba amewatumiliza nyinyi kwetu. Wama rabbul alamin. Faajabahu Musa alayhi salam qailan rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, huyo ni mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yao, ay khaliqu jamii dhalik, yeye ni muumbaji wa vitu vyote hivyo, wa malikuhu, na mwenye kuvimiliki vitu hivyo, walmutasarrifu fihi, na mwenye kufanya anavyotaka katika vitu hivyo alivyoviumba, wa ilahuhu la sharika lah, na yeye ndiye mola wake mstahiki wa kuabudiwa, hana mshirika. Huwa Allahu alladhi khalaqa al-ashya'a kullaha, yeye ni Allah aliyeumba vitu vyote, alama al-ulwiya wa ma fihi, ulimwengu wa juu na vilivyo ndani yake, min alkawakibi annayirat, nyota zenye kutoa mwangaza, athawabit wasayarat, nyota zilizothubutu ambazo hazitembei na nyota zingine zinazotembea, zote ameziumba yeye Allah azza wa jalla. Wal alama sufliya, pia ameumba ulimwengu huu wa chini, wama fihi, na vilivyo ndani yake, min biharin, bahari, wan anharin, na mito, wa qifarin, na zile ardhi ambazo hazina maji wala hazina mimea wala hazina miti wala watu, wajibali, na majabali, wa ashjari, na miti, wa hayawanat, na wanyama, wa nabatin wa thimar, na mazao, mimea na matunda, vyote hivi ameviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama baina dhalik, na vilivyo baina ya hayo, min alhawa, Hewa, watair, na ndege, wasahabi almusakhari, na mawingu yenye kusakhirishwa yenye kuamrishwa na Allah, wariyahi, na pepo, walmatar, na mvua, wama yahtawi alayhi aljawu, na kile kitu ambacho hukusanywa na anga, wa ghairi dhalika min almakhluqat alladhi ya'lamu kullu muqinin annaha lam tahduth bi anfusiha, na vinginevyo katika alivyoviumba Allah ambavyo kila mwenye kuyakini anajua kwamba havijatokeza vyenyewe kwa vyenyewe vitu hivyo, wala budda laha min mujid, lazima apatikane mwenye kuviumba, wa muhdithin, na mwenye kuvizusha vitu hivyo, wa khaliqin, na mwenye kuviumba. Haiwezekani kwamba vyenyewe kwa wenyewe vimejitokeza, jua, mwezi, nyota, haiwezekani. La budda laha min mujidin wa muhdithin wa khaliqin, muumbaji. Wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa rabbul alamin, na muumbaji ni Allah ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mola wa viumbe vyote. Qala rahimahullah, aljami'u mudhallalun musakharun wa abidun lahu khadi'un dhalilun, vitu vyote hivyo ni vyenye kudhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vyenye kutiishwa na ni viumbe vya Allah vinyenyekevu na vyenye kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum muqinin, mkiwa nyinyi ni wenye yaqini, ay in kanat lakum qulubun muqina wa absarun nafidha, mkiwa nyinyi mna nyoyo zenye kuamini hayo na kuyakini na kuwa na uhakika, na mkiwa mna macho yanayoona. Qala ay Firaun liman hawlahu min umaraihi wa marazabatihi, Firaun akawaambia wale walio karibu yake ambao ni maamiri wake na wale jamaa zake na wanajeshi wake, wa kubaraihi wa ruasaihi wa ruasai daulatihi ala sabili tahakkum watanaqus walistihza والتكذيب لموسى عليه الصلاة والسلام فيما قاله. Firaun akawaambia wale walio karibu yake, jamaa zake na wanajeshi wake na maamiri wake na wale viongozi wa dola lake, akawaambia kwa njia ya dharau na kufanya istihza na kumkadhibisha Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwa aliyoyasema. Kwa yote aliyoyasema, Firaun akajibu kwa dharau na kuwaambia wale walio karibu yake, ala tastami'un ay ala ta'jabuna min hadha fi za'mihi anna lakum ilahan ghairi, hivi hamumshangai huyu kwa madai yake kwamba nyinyi mna mola mwingine asiyekuwa mimi. Ala tastami'un ay ala ta'jabuna min hadha, mbona hamumshangai huyu fi za'mihi anna lakum ilahan ghairi, kwa madai yake kwamba nyinyi mna mola mwingine asiyekuwa mimi. Faqala lahum Musa rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Nabii Musa akamwambia huyu ni mola wenu na ni mola wa wazee wenu wa mwanzo. Ay huwa alladhi khalaqakum walladhina min qablikum min alaba walajdad walquruni salifa fil abad, huyu ndiye aliyekuumbeni nyinyi, pia amewaumba waliokuwa kabla yenu katika baba zenu na babu zenu na karne zilizopita milele, ni yeye aliyeumba. Fa inna kulla wahidin ya'lamu annahu lam yakhluq nafsahu wala abuhu wala ummuhu wa lam yahduth min ghairi muhdith. Kila mmoja anajua kwamba yeye mwenyewe hajaiumba nafsi yake wala baba yake kwamba ndiye aliyemuumba yeye wala mama yake.
Walam yuhdith yahduth min ghairi muhdith, wala hajajitokeza mtu bila mtokezaji muumbaji. Wa innama aujadahu wa khalaqahu rabbul alamin, kila mmoja anajua kwamba ameumbwa na Mola wa viumbe vyote. Qala Sheikh rahimahullah, wa hadhani almaqamani huwa almadhkurani fi qawlihi ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonesha alama zetu fil afaqi, katika dunia yote tutawaonesha alama zetu pia katika nafsi zao, mpaka ibainike kwao kwamba yeye Allah ndiye haki, vingine vyote ni batil. Wama hadha kullihi lam yastafiq fir'aunu min raqadatihi wala nazaa an dhalalatihi bal istamarra ala tughyanihi wa inadihi wa kufranihi. Pamoja na hayo yote bado Firaun hajaamka kutokana na usingizi wake wala hajajitoa katika upotevu wake, bali aliendelea katika tughyanihi, dhulma yake na inadi yake na ukafiri wake. Qala faqala qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, akamwambia jamaa zake, huyu mtume wenu ambaye ametumilizwa kwenu ni majnun. Ay laysa lahu aqlun fi da'wahu, hana akili katika madai yake. An thamma rabban ghairi, madai yake ya kwamba kuna mola mwingine huko asiyekuwa mimi. Qala ay Musa alayhi salam liulaika alladhina a'waza ilayhim fir'aun ma aw'aza min ash-shubah. Faajaba Musa alayhi salam biqawlihi rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum ta'qilun. Nabii Musa akawaambia wale aliyowaashiria na kuwadanganya Firaun, hayo aliyowadanganya katika shubha. Nabii Musa alayhi salam akawajibu kwa kuwaambia rabbul mashriqi wal maghrib, huu ni mola wa mashariki na magharibi, wama bainahuma, na vilivyo baina yao, in kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mnatia akilini haya. Ay huwa alladhi ja'ala al-mashriqa mashriqan tatlu'u minhu al-kawakibu wal-maghriba maghriban taghrubu fihi al-kawakibu thawabituha wa sayyaratuha. Huyu ndiye ambaye amejalia mashariki ni mashariki, tatluu minhu alkawakibu, hutokeza katika mashariki nyota hizi, jua, mwezi. Wajaala almaghriba maghriba, akajalia magharibi ni magharibi, taghrubu fihi alkawakibu, huzama katika upande wa magharibi nyota hizi, thawabituha wa sayaratuha, nyota zinazothubutu ambazo haziendi na zile nyota ambazo zinakwenda. Maa hadha nidhami alladhi sakharaha bi fihi wa qaddaraha, pamoja na mpangilio huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha viumbe hivi, wa qaddaraha, na kuvikadiria. Wa huwa Allah la ilaha illa huwa khaliqu dhalami wadhiya, yeye ni Allah ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, muumbaji wa giza na mwangaza. Wa rabbul ardi wassamaa, na ni mola wa ardhi na mbingu. Rabbul awwalina wal akhirin, mola wa mwanzo na wa mwisho. Khaliqu shamsi wal qamar, muumbaji wa jua na mwezi. Wal kawakibi sayyara, na nyota zile zinazotembea. Wathawabiti lhaira, na nyota zile ambazo zinathubutu hazitembei. Khaliqul layli bidhalami wan nahari bidhiyai, mwenye kuumba usiku pamoja na giza lake na mchana pamoja na mwangaza wake. Wal kullu tahta qahri wa taskhirihi wa taysirihi sairun, vyote hivyo viko chini ya uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Na viko chini ya amri zake, na yeye ndiye mwenye kuviendesha. Sairun, venye kutembea hivyo. Wa kullum fi falakin yasbahun, kila kimoja katika hivyo viko katika falak vinatembea. Yataaqabuna fi sairi alawqat wayadurun, vinapishana katika nyakati zote na vinazunguka. Fahuwa ta'ala alkhaliqu almaliku almutasarrifu fi khalqihi bima yasha. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, ndiye mwenye kumiliki, ndiye mwenye kufanya katika viumbe vyake analotaka. Qala fa in kana hadha alladhi yaz'umu annahu rabbukum wa ilahukum sadiqan falyakis al-amra. Maana ya Nabii Musa kuambia hivi hao walio karibu yake Firaun, anawaambia kwamba ikiwa huyu Firaun anayedai kwamba yeye ndiye Mola wenu, fa in kana hadha alladhi yaz'umu annahu rabbukum wa ilahukum sadiqa, akiwa huyu anayedai, huyu Firaun anayedai kwamba yeye ndiye Mola wenu na ni mkweli katika hayo, falyakisil amra, afanye kinyume mambo haya aliyoyaumba Allah, yeye afanye kinyume chake. Waliyaj'al al-mashriqa maghriban wal-maghriba mashriqa, ajalie mashariki ni magharibi na magharibi ajalie ni mashariki. Kama ni mkweli katika madai yake afanye hivyo. Wathabita saira wasaira thabita, ajalie hizi nyota ambazo zinathubutu azijalie ni zenye kutembea, na zenye kutembea azijalie ni zenye kuthubutu hazitembei. Kama qala ta'ala anilladhi hajja Ibrahima fi rabbih fil ayati sabiqa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule aliyemjadili Nabii Ibrahim kwa Mola wake katika aya ile iliyotangulia, darsa ile iliyopita. Qala Ibrahim fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib, wewe litoe jua kutoka magharibi lipeleke mashariki. Ndio huyo ndio Nabii Musa alayhi salam alivyotoa hoja kwa Firaun na jamaa zake, mwambieni abadilishe mambo haya ya Allah kama ni mkweli. Qala Sheikh, walamma qamat alhujaju ala Firaun, ziliposimama hoja hizi kadha wa kadha kwa Firaun, wa dhahabat shubahuhu, zikashindwa na zikaondoka zile shubha zake, wa ghuliba, na akashindwa, wanqata'at hujjatuhu, zikakatika hoja zake, walam yabqa lahu qawlun siwa al-inad, haikubakia kauli yoyote kwa Firaun isipokuwa kufanya inadi tu. Adala ila istimali jahihi, akawacha hayo akaenda kutumia cheo chake, wa quwwatihi, na nguvu zake, wa sultanihi, na ufalme wake, wa satwatihi, na utawala wake, akatumia hivyo sasa. Waataqada anna dhalika nafi'an lahu wa nafidhan fi Musa alayhi salatu wasalam, akaitakidi na kuamini kwamba hayo yatamnufaisha na yatamjalia apate ushindi dhidi ya Musa alayhi salatu wassalam. Faqala wa dhanna annahu laysa waraa hadha almaqami maqal, akadhania kwamba hakuna nyuma ya maneno haya atakayosema maneno mengine ya Nabii Musa. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Akatumia sasa utawala wake na nguvu zake, akasema usipofanya mola mwingine, ukifanya la inittakhadhta ilahan ghairi, na apa ukifanya mola mwingine asiyekuwa mimi, la aj'alannaka minal masjunin, nitakujalia katika wenye kutiwa ndani, wenye kufungwa. Ila akhiri ma qassa Allahu azza wa jalla anhu, mpaka mwisho wa aliyozungumza Allah azza wa jalla katika sura hii, suratu Shuara. Hatta qasamahu Allahu ta'ala qasimul jababira wa akhadhahu akhdha azizin muqtadir, mpaka.
Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza muangamizaji wa wenye kufanya kibri. Wa akhadhahu akhdha azizin muqtadir, akamwangamiza kuangamiza kwa mwenye nguvu mwenye uwezo. Qala Sheikh Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala, wa munadharatu ar-rusuli li'adai llahi fil babi yatulu dhikruha, mijadala ya mitume maadui wa Allah, mijadala ya mitume kwa maadui wa Allah katika mlango huu, yatulu dhikruha, kutajwa kwake kunakuwa kurefu, visa vyao vinakuwa virefu hawa maadui wa Allah kina Firauna na wengineo. Wa munadharatu rusul liadai llahi fil babi yatulu dhikruha wa maqamatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-umma ashharu min an tudhkara, daraja za mtume wetu Muhammad sallam pamoja na ummati wake huu ashharu, ni unatangaa zaidi kuliko kutajwa jinsi mtume sallam alivyoishi na Makuraish. Faman shaaha falyaqra almushafa min fatihatihi ila khatimatihi, anayetaka hayo na asome mushafu sharif kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Qala illa anna ummatahu lam yakun fihim man yajhadu al-khaliqa bal hum muqirruna bihi wa birububiyatihi, isipokuwa ummati Muhammad sallam hakuwa katika wao anayepinga muumbaji, hakuwa anayempinga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni muumbaji wa kila kitu, hakuwepo huyo. Bal hum muqirruna bihi wa birububiyatihi, bali wote wao wanakiri kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba yeye ni mwenye kufanya mambo haya yote. Walikuwa wanakiri, hata washirikina wa mwanzo wanakiri kwamba Allah ni muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kufisha, Allah ndiye mwenye kuhuisha. Ghaira annahum lam yuqaddiruhu haqqa qadrihi, isipokuwa wao hawajamuheshimu Allah uhakika wa kumuheshimu. Bal abadu ma'ahu ghairahu, bali waliabudu vitu vingine pamoja na Allah, lakini walikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu. Wakakosa hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, la sharika la. Hili hawakulikubali, wakabaki ni makafiri, ni washirikina. Walihadha qala ta'ala fi sha'nihim, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Waqala ta'ala wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani anayeteremsha hii mvua kutoka mawinguni akahuisha kwa mvua hii ardhi baada ya kufa ardhi hiyo, wanasema ni Allah ndiye anayeteremsha mvua. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba nyinyi, wanasema ni Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba wanasema ni Allah. Kwa wala walikuwa wakijibu majawabu sahihi, lakini tauhidi rububia wakakataa tauhidul uluhia, kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Hili walilipinga, wakabaki ni washirikina. Ila ghairi dhalik min alayat kama sayati bastuhu insha Allahu taala, na nyinginezo katika aya kama utakavyokuja uwazi wake na ukunjufu wake insha Allahu taala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.